Hello, Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi ndugu yako Stephen Mwaitebele. Leo hii nina somo linasema kwa nini Roho Mtakatifu hafanyi kazi kikamilifu kwenye maisha ya watu wengi. Kwa nini Roho Mtakatifu hafanyi kazi kikamilifu kwenye maisha ya watu wengi? Cha kwanza, mtu anampokeaje Roho Mtakatifu? Jambo la kwanza, mtu anampokea Roho Mtakatifu anapoinua imani yake kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mtu huyo ana haki ya kupokea Roho Mtakatifu. Mtu apokei Roho Mtakatifu kwa sababu ya matendo yake kuwa mazuri. No, mtu anapokea Roho Mtakatifu kwa kuinua imani yake kwa Kristo, kuamini kazi ya msalaba. Jambo la pili, mtu anapokea Roho Mtakatifu kwa kutubu dhambi zake. So mtu akishatubu na kugeuka uovu wake, ana haki ya kupokea Roho Mtakatifu. Jambo la tatu, mtu anapokea Roho Mtakatifu kwa kuachilia moyo wake kwa Kristo. Anapoamini kazi ya msalaba na kutubu dhambi zake na kuachilia moyo wake kwa Kristo. Manake kama kulikuwa na mtu ambaye mtu amemweka moyoni, anamwachilia. Kama kulikuwa na uwezo wa kuto kujisamehe, huyo mtu anaachilia. Huyo mtu anakuwa na haki ya kupokea Roho Mtakatifu. Manake mtu yote ambaye ameokoka au amemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo mtu ana Roho Mtakatifu ndani yake. Lakini si ajabu kwamba hatuoni matokeo ya Roho Mtakatifu kwenye maisha ya watu wengi, especially katika karne hii ya siku za mwisho. Watu wengi ni kazi sana kuona madhihirisho ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yao. Ni kazi sana kuona madhihirisho ya Roho Mtakatifu. Sasa Mungu akanipa neema kwamba kwa nini Roho Mtakatifu hafanyi kazi kikamilifu kwenye maisha ya watu. Kwanza, Roho Mtakatifu ana kazi gani? Yohana 14 mstari wa 15 mpaka 16 pale na 17 anasema kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba atawaletea msaidizi atakayekaa kwenu siku zote. Ndiye yule Roho wa kweli ambaye ulimwengu haumtambui kwa sababu haukumwona, ila ninyi mnamtambua kwa sababu anakaa kwenu na atakuwa ndani yenu. Kwa Roho Mtakatifu ni msaidizi. Msaidizi nini? Ni kwamba tumeitwa kuwa mashahidi wa Kristo, lakini hatuwezi kuwa mashahidi wa Kristo kwa nguvu zetu wala kwa akili zetu. Kwa nini hatuwezi kuwa mashahidi wa Kristo kwa nguvu zetu wala kwa akili zetu? Kwa sababu nia yetu ya ndani ni dhaifu kuliko ushawishi wa mazingira ya nje yanayoweza kutuvunja moyo. Na ndio maana ya lile neno linalosema ya kwamba roho ni radhi lakini mwili nini ni dhaifu. Kwa hiyo tunahitaji roho zetu kuwezeshwa. My God. Roho zetu ziwezeshwe na Mungu, ziwezeshwe na Roho Mtakatifu ili tuweze kuwa mashahidi wakamilifu ndani ya Kristo. Maana yake nini? Ili neno hili unayoiona kwenye Biblia haliwezi likawa hai kwenye maisha ya Mkristo kama Roho Mtakatifu hayupo kazini. Hiki ni kitabu. Uhai wa hichi kitabu ni uvuvio wa Roho Mtakatifu. Maana mtu anaweza yoyote akakisoma hichi kitabu. Na ndio maana usishangae wale watu ambao hawaamini imani moja na wewe uwaga wanakichukua hiki kitabu kwa ajili ya kumprove ya kwamba Mungu wako ni wa uongo, japo huwa wanachakachua. Huwa wanaprove Mungu wako ni wa uongo kupitia hichi kitabu, kupitia hii Biblia. Lakini wewe ukikisoma katika msaada wa Roho Mtakatifu, hichi kitabu ndicho kinacholeta uzima na uwezesho kwenye maisha yako. Kwa hiyo tumeitwa kuwa mashahidi, lakini hatuwezi kuwa mashahidi kwa nguvu zetu. Tunahitaji uwezesho wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu ili tuweze kuwa mashahidi kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ndo kazi kubwa ya Roho Mtakatifu, kuja kutusaidia kuwa mashahidi. Roho Mtakatifu haleti vitu vyake vipya, anakuja kuthibitisha Kristo alivyovisema. Wow. That's why tunasoma neno la Mungu. That's why we are rooted in the word of God. Na ndio maana tunajikita kujifunza neno la Mungu. Tunajikita kwenye maombi kwa sababu Roho Mtakatifu anakuja kuwa shahidi wa yale Kristo aliyoyasema kwenye maisha yetu. Sasa kwa nini pamoja na hivyo watu wengi wana Roho Mtakatifu lakini Roho Mtakatifu hatendi kazi kikamilifu kwenye maisha yao? Jambo la kwanza nikapata hapa. Jambo la kwanza ni ujinga, kuto kumtambua Roho Mtakatifu au kuto kutambua nafasi yake. Sababu ya ulimwengu kupotea ni kwa sababu umemkataa na kuto kumtambua Roho wa Mungu atiaye uzima. Ukisoma Yohana 6 mstari wa 65 sema Roho ndio itiaye uzima, mwili haufai kitu. Na Roho Mtakatifu ndiye atiaye uzima vitu, sio mazingira. Ulimwengu unapotea na unakwenda kuangamia kwa sababu umemkataa yule Roho atiaye uzima.
Kwa ile hali tu ya kuto kumtambua na ile hali ya kutokuwa na ufahamu kuhusiana naye, namna ya kuishi naye, oh my God, ni mtaji mkubwa wa shetani kumanipulate maisha, kwa sababu huwezi ukatembea na mtu usiyemwelewa, huwezi ukatembea na mtu usiyemsikia. Na tunaweza kumjua Roho Mtakatifu kukamilifu kwa kulijua neno la Kristo, kwa sababu Yesu hakuzungumza yake, alizungumza yaliyovuviwa na Roho. Yaani Baba alizungumza na Yesu. Roho ndiye Mungu, Mungu ni Roho. Tunaposema Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe, ni Mungu asiyeonekana, ni Mungu asiye na mipaka, is a omnipresent one, ni Mungu ambaye yuko katika kila mahali, ndiye Mungu aliyeumba vitu vyote. Huyo ndo Roho, ndo Mungu mwenyewe. Yesu hakuzungumza yaliyo yake. Kwa hiyo Yesu alizungumza yaliyotoka kwa Roho Mtakatifu, yaliyotoka kwa Mungu. Na ndio maana ukisoma Matendo ya Mitume 10 mstari wa 38, neno la Mungu linasema ya kwamba habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta, naye akazunguka huku na kule na kule na kule, akiponya na kuwasaidia watu wote walioteswa na shetani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Oh my God. Ukisoma Warumi inasema kwamba ikiwa yule Roho aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, ataiuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Kwa hiyo ile hali ya kuto kumtambua, ile hali ya kuto kutembea naye, kuto kumjua na kuto kumwelewa na kuto kuisikiliza sauti yake inasababisha kwamba watu wengi roho ashindwe kutenda kazi kikamilifu. Na namna ya kumjua ni kulijua neno la Kristo kwenye maisha yako. So the more unavyoinvest neno la Mungu kwenye maisha yako, ndio the more unavyomuelewa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu ni Mungu, ni Mungu fulani ambaye ni wa haki. Yaani ni wa haki kiasi kwamba hawezi kutembea na mtu kama mtu hajakubaliana naye. Anapenda, anaheshimu sana a will ya mtu, anaheshimu sana will ya mtu. Na ndio maana kila wakati anapomwita mtu hamwiti kwa kumlazimisha, anamwita kwa kumkaribisha, anamwalika. Oh my God. Na ndio maana hata yeye alivyofanikisha mpango wa wokovu kupitia Yesu, hawalazimishi watu kuokoka, anawakaribisha watu wamkiri Yesu ili wawe na uzima wa milele. Kwa hiyo unahitaji kumwelewa, unahitaji kumjua ili uweze kutembea naye kikamilifu na atende kazi kikamilifu kwenye maisha yako. Jambo la pili, kwa nini Roho Mtakatifu hafanyi kazi kikamilifu kwenye maisha ya watu? Kwa sababu ya kukosa utii, watu kukosa utii au binafsi. Roho Mtakatifu anatembea na roho zilizotubu na zilizopondeka. Hawezi kutembea na mioyo yenye kiburi, hawezi kutembea na roho ambazo tayari zina mambo yake. Unatamani kutembea na Roho Mtakatifu kikamilifu, lazima ukubali kuikana nafsi yako. Mathayo 16 mstari wa 24 anasema, mtu akitaka kunifuata na aikane nafsi yake na aubebe msalaba wake anifuate. Mtu akitaka kunifuata na aikane nafsi yake, lazima ukubali mwili, mapenzi ya mwili yafe. Lazima ukubali mapenzi ya mwili yafe. Adui mkubwa wa Roho Mtakatifu ni nia ya mwili. Nia ya mwili imeshindwa kabisa kumtii Mungu. Nia ya mwili imeshindwa kabisa kumtii Kristo. Nia ya mwili imeshindwa kabisa kumheshimu Kristo. Kwa mtu anachohitajika ili aweze kushinda, anahitaji kutimiza andiko la Waebrania 12 ya kwamba itoeni miili yenu mbele za Mungu. Kwa nini? Mkiitoa miili yenu mbele za Mungu, roho zenu zitakuwa huru. Roho zenu zikiwa huru, ni rahisi roho hizi kutii. Kwa nini? Kwa sababu mwili ukiwa active, roho huwa inakuwa dhaifu kusubmit mapenzi ya Mungu. Hii ndo sababu ya kwamba kwa nini watu wengi wanachukia kutenda dhambi, lakini bado wanajikuta kutenda dhambi, kwa sababu ya ushawishi wa mapenzi ya mwili. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anavyokuempower, unapotaka kutembea naye, lazima ukubali kuua mapenzi ya mwili. Na ndio maana tunafunga. Kufunga maana yake nini? Inasurubisha mwili ili roho iwe active kusikiliza kutoka kwa Mungu, ili roho iwe active kusikizisha kwa Mungu, ili roho iwe active kufanya kitu katika mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mambo mawili hayo yanamzuia Roho Mtakatifu ashindwe kutembea na watu. Jambo la kwanza ujinga, la pili kukosa utii au kutokufa katika mapenzi ya mwili. Kwa hiyo amua kutokuwa mjinga, uyajue dhahiri mapenzi ya Mungu, lakini pia amua kulipa gharama ya utii au kusurubisha mapenzi ya mwili ili utembee na Roho Mtakatifu kikamilifu kwenye maisha yako. Mungu anakupenda. Kupokea ahadi ya Roho Mtakatifu, vipawa vya Roho Mtakatifu, haki ya Roho Mtakatifu, uwezo wa Roho Mtakatifu ni haki yako. Mungu ameahidi juu ya wote wenye mwili atawajaza Roho wake. Unavyoona miujiza yote inavyotendeka, unavyoona vitu vyote vinavyofanyika duniani ni matokeo ya Roho Mtakatifu. Hakuna mtu mwenye ujasiri anayeweza kufanya matendo makubwa kwa nguvu zake mwenyewe.
God bless you. I hope umepata kitu. Amen, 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 amen.